Mtazamaji wa Nam TV, hapa niko kwenye processing plant ya Fisheries Nyegezi Campus na tuko na mtaalamu wetu hapa ambaye atatuambia mambo mbalimbali yanayohusu mambo ya processing ya baadhi ya samaki. Kama unaitwa nani?
Na mtaalamu naitwa Dastan Maendeleo Evodius, nipo level 6, kozi ya Fisheries Management and Technology.
Bwana Danstan Evodius Maendeleo, hebu tuambie kabla hii process mlifanya kitu gani?
Na of course kabla hawa samaki kwanza wanakuwa prepared kwa ajili ya kwenda kuwa smoked. Kwa before smoking there are some procedures ambazo tuna pass through. Hizo procedures toka samaki ametoka kuvuliwa ziwani, tunaanza na kitendo cha kudeliver. Kudeliver hapa ni sehemu ambapo tunaenda kupokea samaki wetu wanapokuwa wanatoka kwenye meli yetu. Hiki kitendo kinaitwa delivery. Baada ya kuwatoa bichi tukawafikisha huku, wakifika huku step inayofuata tunafanya weighing. Hapa ni kutaka kujua samaki tuliowapata wanakuwa na uzito kiasi gani, tunafanya kuwapima. Hichi kitendo kinaitwa weighing. Lakini pia tunafanya sorting. Sorting, hichi kitendo tunafanya kuchambua samaki. Samaki tunawachambua kwa kuzingatia size yao, quality yao. Kwa hiyo samaki wanapokuwa na size kubwa tunawatenga sehemu yao. Hicho kitendo kinaitwa sorting. Baada ya kusort tunakuwa na kitu kingine kinaitwa splinting. Splinting and gutting. Hapa ni kutoa maguts, eh? Yes, lakini baada ya hapo tunaingia washing. Baada ya kuwash, wash ni kuosha, eh? Baada ya kuosha tunaingia kitu kinaitwa brining. Brining hapa ni kitendo ambapo sasa tunawawekea chumvi. Tunawekea chumvi hasa samaki wetu tunawekea chumvi, ambapo ndio stage tuliyofikia sasa. Na tunategemea baada ya hapa ambapo tumeshawekea chumvi, tunaenda kufanya kitu kinaitwa dripping. Dripping, hichi kitendo kitakuwa ni kitendo cha kutoa maji. Samaki humu kuna maji. Na maji kuwatoa tunaanika kidogo, hicho kitendo kitakuwa kinaitwa dripping. Tunawa drip samaki wetu. Baada ya kudrip sasa tunaenda kusmoke. Tunaenda kufanya smoking. Tunabanika samaki wetu. Baada ya kusmoke hapo tunaweza tukawa pack na kupack ambayo inaitwa packaging. Pack tunapaki kwenye makontena kama maboksi. Sawa eh? Baada ya kupack tunaweza tukafanya storage. Kumbuka, baada ya kuwa tume smoke samaki wetu, tunashauriwa muda wa kuwa store, tuwa store in low temperature level. Sawa eh? Kwa hiyo by about 30 degrees ndipo samaki wetu wanaoshauriwa kuwa stored after they have been smoked kwa ajili ya kuzuia the growth of microorganisms. Yes, after storage then we come to disposal or distribution. The way tuna distribute samaki wetu sasa, mlaji hata aliyepo Dar es Salaam, hata aliyepo Morogoro anaweza akatumia product yetu. Asante ndugu mwandishi.
Asante sana mtaalamu Bwana Danstan.
Naam.
Nadhani mpenzi mtazamaji wa Nam TV umepata mengi kutoka kwa mtaalamu wetu Bwana Danstan. Nadhani usisahau kusubscribe kwenye Nam TV ikiongozwa na mwandishi wetu Bwana Bloke. Chao.